Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii, hasa hasa Instagram. Moja kati ya video ambayo nimependa nikusogezee ni video ambayo inamhusu Eric Omondi, Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch. Eric ambaye ni mchekeshaji amedai ya kwamba Diamond Platnumz inampaswa alipe ng'ombe 500 kama adhabu. Mchekeshaji kutoka Kenya ambaye ni Eric Omondi amedai kwamba Diamond Platnumz anatakiwa alipe ng'ombe 500 kama adhabu ya kukiuka desturi zao kwa kuzaa nje ya ndoa na Tanasha Donna Oketch. Eric anakuambia kwamba Diamond Platnumz anatakiwa alipe ng'ombe 500 kama adhabu baada ya kukiuka desturi na kuzaa nje ya ndoa pamoja na Tanasha Donna Oketch. Moja kati ya video ambayo inazungumziwa sana ni video hiyo ambayo Eric ameweza kufunguka akiwa nchini Tanzania. Moja
It's not true.
Tanasha dadangu, ila mimi nilishasema, nishaambia Diamond kama kakangu ya kwamba tuliketi chini tukajadiliana na familia ya Tanasha na Diamond, tukaomba, hatujui ile ya undani, ila sisi tunaomba ng'ombe zetu. Ng'ombe zilikuwa 500. Ng'ombe tu 500, mahari ya Tanasha 500 safi tu, ushaelewa?
Mahari ya Tanasha hiyo ng'ombe 500.
Na tushamwambia Diamond ile siku ataleta ng'ombe kwetu, asitume hela ati tununue ng'ombe. Ng'ombe zikuwe za Tanzania, najua zile ng'ombe
Zapandaje ndege
zina moo na Kiswahili eh? Ng'ombe zinaongea Kiswahili ya ng'ombe za Kitanzania za Kibongo 500. Alete ng'ombe 500 atuletee, tuzipokee. Kuanzia hapo tutaongea maneno ya Tanasha for sio dawari kwa mtoto.
for what? For the big ribs.
Kimila yetu
For the ass. I beg, let's stop sleep. You need to sleep.
ukizalisha kimila wa Kenya lazima ulipe ng'ombe.
Eric, you need to sleep, guys. Thank you. Okay. Thank you, thank you.
Hiyo tu.
I think.
Asante.
kati ya video yenyewe ni hii hapa. Nafikiria wewe ni miongoni mwa watu ambao wameitazama video hiyo. Je, alichokizungumza Eric Omondi kinawezekana kwa Diamond Platnumz kuweza kulipa ng'ombe 500 kama adhabu baada ya kuipata mtoto wa nje ya ndoa? Yaani Nasibu Junior inatakiwa alipiwe ng'ombe 500 na baba yake mzazi, ikiwa ni adhabu ya kukeuka mila na desturi za Wakenya. Mashabiki na wao hawakuwa mbali, wamekuja akaendelea kulizungumzia swala hilo ambalo Eric ameweka wazi kwamba Diamond Platnumz inapaswa alipe ng'ombe 500 na mambo mengine kadha wa kadha. Wewe unamshauri nini Diamond Platnumz? Unamshauri nini Eric Omondi pamoja na Tanasha Donna Oketch? Dondosha maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Shabiki huyu hapa akaja akasema kwamba hatuwezi kulipa, hiyo imeshakwisha, kama mama mwenyewe anamleta nyumbani bila kuambiwa. Oh, lakini huyu hapa aliweka emoji za kucheka tu akasema, jamani blaza uko right sana. Hiyo ni kweli, unaambiwa hiyo ni kweli. Lakini mwanamke ana lipsi zimevimba ndo alipiwe ng'ombe 500 jamani. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba hebu acha tuone hii vita inaishia wapi. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akizungumzia issue hii akasema kwamba jamani, tambueni basi kama hawa wanalea mtoto na hawawezi kurudiana kamwe, halitokuja kutokea. Yani tambueni ya kwamba Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch wao wako kwa ajili ya kulea mtoto tu, haiwezi kurudi, yani haiwezi ikatokea wawili hawa wakarudiana. Kwa hiyo hiki anachokizungumza Eric Omondi hakiwezi kuwezekana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ndio walivyokuambia, unajuaje kama hawataweza kurudiana? Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, je, walikuambia kwamba sisi hatuwezi kurudiana tena? Je, umefahamu vipi kama wawili hawa hawawezi kurudiana? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tambua kwamba mtoto huyu inatakiwa atolewe mahari ili awe na uhalali kwa Diamond Platnumz. Naambiwa mtoto huyu inapaswa atolewe mahari ili awe na uhalali kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo ambacho Diamond Platnumz kinampaswa afanye ni kwenda kwa wazazi wa Tanasha Donna Oketch na kuweza kuwalipa kama faini, kama fidia ya kumtumia mtoto wao na kupata mtoto. Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba hayo yalikuwa ni ya kizamani hapo.
Hayo yalikuwa ni ya kizamani. Hapo mtoto atamtafuta baba yeye mwenyewe. Hayo yalikuwa ni ya kitambo. Hapo mtoto atamtafuta baba yeye mwenyewe.